انظر لتلك الشجرة ذات الغصون النضرة، كيف نمت من حبة وكيف صارت شجرة. فانظر وقل من ذا الذي يخرج منها الثمرة، ذاك هو الله الذي أنعمه منهمرة. انظر إلى الشمس التي جذوتها مستعرة، فيها ضياء وبها حرارة منتشرة. من ذا الذي أوجدها في الجو مثل الشررة، ذاك هو الله الذي أنعمه منهمرة. ذو حكمة بالغة وقدرة مقتدرة. انظر إلى الليل فمن أوجد فيه قمره، وزانه بأنجم كالدرر المنتثرة. ذاك هو الله الذي أنعمه منهمرة، ذو حكمة بالغة وقدرة مقتدرة. وانظر إلى الغيم فمن أنزل منه مطره، فصير الأرض به بعد اغبرار خضرة. ذاك هو الله الذي أنعمه منهمرة. ذو.
Ndugu katika imani, hapa ndipo mahali panapopikiwa mayatima kama hawa na wanafunzi wasiojiweza chakula. Kifupi, hapa ndiyo meko yao na jiko lao. Wabillahi tawfiq. Naam, ndugu katika imani, hichi ndicho choo ambacho kwamba wanatumia mayatima kama hawa kwenye kukidhi haja yao. Hapa ndipo mahali kwa haja ndogo, hapa ndipo mahali pa haja kubwa, na hapa ndipo mahali pa wao kuoga. Kwa hivyo kila kitu kinapatikana hapa. Bali isitoshe, hata waumini wakija wakiswali msikitini, mtu akitaka kukidhi haja, choo ndicho hichi. Ni choo kimoja peke yake, na ni choo ambacho kwamba ni cha plastiki, na wote kila mmoja, kwa waumini na kwa mayatima, wanatumia choo kama hicho. Sote twafaa tuyafikirie hayo. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ba'd. Ndugu katika imani, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hapa niko madrasa ya Hidayah iliyoko Msonobarini, Kaloleni, Giriama. Nimefika hapa mimi baada ya kupata amana kwa watu wawili tofauti. Amana ya kwanza ni amana ya nguo inayotoka Canada, na amana ya pili ni amana ambayo kwamba ni ya chakula kwa mtu ambaye kwamba yuko huko huko Canada. Kwenye kwao kunikabidhi amana na kunambia ustadhi, tizama panapostahiki kwenye kufikishwa amana kama hiyo. Kwenye mtizamo wangu ni wingi wanaohitajia tena mno tena sana. Kila mmoja huhitajia kwa upande wake, lakini nikasema wacha nifike hapa leo kwenye kuwafikishia amana nguo hizi na kwenye kuwafikishia chakula kama kile. Kwa hiyo ni watu wawili tofauti, mwenye chakula ni mwingine na mwenye nguo ni mwingine, na hawajuani, na wote wanatoka Canada. Mwenyezi Mungu awabariki, Mwenyezi Mungu awatengezee mambo yenu, Mwenyezi Mungu awafurahishe fi dunia wal akhirah. Hapa nilipo niko na wanafunzi ambao kwamba wingi wao hapa ni mayatima, na watoto hawa kusema la ukweli, njaa kwao ndicho kitu kikubwa kinachowasumbua. Na isitoshe hapa mimi niko msikitini pamoja na wao na mwalimu wao. Kwa sababu gani? Kwa sababu jengo lao la madarasa la udongo mutakaloliona katika hiyo video ni kwamba hilo jengo limeanza kutoa crack, hawana umakinifu kwenye kwao kusoma. Bali isitoshe sasa hivi ni wakati wa mvua. Mvua ikinyesha na ikipiga kwenye udongo, basi ule udongo humumunyuka na kumumunyika na kumalizika. Basi wakaonolea kwamba ni uzuri zaidi wao waingie msikitini kwenye kusoma, wasisome kwenye madrasa ya udongo kama ule, kwa sababu hawana umakinifu kwenye kusoma kwao. Ndugu zanguni, yote haya tuoneshwa sisi na Allah tabaraka wa taala ya kwamba kwenye neema tulizonazo tushukuru kwa neema tulizopewa na Allah tabaraka wa taala. Moja ikiwa Ni neema ya wazazi. Leo wazazi tunao, tushukuruni sana kwa wazazi kwenye kututizama na wazazi kwenye kutuangalia. Pili jambo ni kwamba kwa sisi kushukuru, ikiwa tutaweza kupata chakula kwenye kula asubuhi na mchana na jioni, kwa chakula chochote tunachotaka wenyewe, tumshukuru Allah tabaraka wa taala kwa neema kama hiyo, kwa sababu wingi miongoni mwa wanadamu tena Waislamu wa kwamba wana njaa tena mno, na hususan mayatima kama hawa hawajui wale nini. Niliwahi kuleta chakula, ustadhi anambia siku tatu chakula kimeisha. Kwa nini? Asema habari ilienea kwenye kijiji ya kwamba chakula kimepatikana. Basi kukaja watoto masikini wasiokuwa na uwezo kwenye na wao kutafuta kula. Ustadhi akasema sina namna, siwezi kuwaondosha, najua hali ni nzito za hapa kijijini. Basi chakula kikaliwa, baada ya siku tatu chakula kimekwisha. Yote hii twasema ya kwamba ni sisi kufahamu ya kwamba kuna watu wana dhiki na kuna watu wana shida. Na ningependelea pia lau tungeweza kusimama kwenye mambo, mtu akawatendea jambo mayatima hawa na wengine, ikawa wao waweza kujikimu kimaisha, itakuwa ni jambo ambalo kwamba ni muhimu tena sana. Hapa namkaribisha mudiri wa madrasa aweze kutupa kalimatu shukr.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Ama kwa hakika ni furaha iliyo kubwa kwa ndugu yetu ambaye kwamba ametukumbuka kwa haya yote aliyojaliwa nayo. Ni furaha iliyo kubwa sana. Nataka kuchukua mfano, kuna mtoto hapa, rafiki simama. Simama. Huyu kijana ni yatima. Na kwa hakika yule alotoa nguo ni kana kwamba aliniuliza, kwa sababu utakuta huyu kijana asubuhi, mchana, jioni nguo ni hizo hizo. Sahihi, alhamdulillah. Huyu aloleta nguo Mwenyezi Mungu amzidishie kila la khairi inshallah. Na pia vile vile upande wa chakula, si mara ya kwanza kumwambia shekhe wangu ambaye kwamba niko naye hapa kwa masala ya chakula. Upande wa chakula bado kuna mtihani na bado tunauhitaji hasa hasa, manake ni kitu ya kila siku. Kwa hivyo kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala, bado tunawaombea kila la khairi inshallah. Wale wote waliotoa Mwenyezi Mungu awazidishie pale walipotoa, wajazie pale walipotoa. Kwa hakika yale maneno ningekuwa na ya ziada ya kuonesha furaha ambayo kwamba niko nayo, hakika ningeifanya ama ningeyatumia maneno hayo. Na pia vile vile sitaki kumsahau huyu shekhe kwa juhudi zake. Manake yote hayo ni kwamba yeye amefika akajionea, ndiposa hung'ang'ana kule kutukumbuka. Si madrasa hii peke yake, ni nyingi, lakini katika ile hali aliyoyaona ndiposa kila mara huja hapa. Na mimi vile vile na waambia wote ambao kwamba wanaweza kusikia kauli hii, wakipata nafasi ya kufika waweze kufika, waje wajionee wenyewe. Shekhe, tunashukuru sana kwa juhudi zako na Mwenyezi Mungu akujazie kila la khairi inshallah. Amin. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma sahhil ma nurid wa najina min kulli ma nakhaf bifadlika latif. ربنا لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا كربا إلا نفسته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا مبتلا إلا عفيته، برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم الأموات، إنك سميع قريب مجيب دعوات يا رب العالمين، برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم، والحمد لله رب العالمين.
وقفت حروفي عند باب نشيدي، والشوق يركض في مجال وريدي، والريشة الخضراء تهتف في يدي، هيا ابدأي يا ريشتي وعيدي. وقفت حروفي عند باب نشيدي، والشوق يركض في مجال وريدي، والريشة الخضراء تهتف في يدي، هيا ابدئي يا ريشتي وأعيدي.